Nadai checks. I just did it. Hadi kick unaweza check. Hatudeal na fake na dealing shillings and cents. Na profit 100% haufiki bei unabaki na
Starehe iko kwa 1%.
Sherehe.
Starehe iko kwa 1%.
What's up, good people? How you doing? It's your girl, Miss Wanja Ndung'u, on yet another one. This is TOPC alongside my co-host,
Joseph.
Obari Macha.
Yeah.
So with us here today are a couple of special folks, but I'm sure you remember Madam.
Hey, folks.
Do you want to tell us who you are?
Nyako Codes. Hi guys, Nyako Codes here.
Sikia, umewaita Fox hadi wakashangaa.
Oh, people.
Mimi ni mzazi wa nani?
People. No, like folks, people, like, okay, whatever.
Okay.
Tell us your name, Kijana Mpinzani.
My name is Dominic Savio.
What do you do? Tell people what you do.
420.
Unafanyanga nini kwa street?
Kwa street nafanya kila kitu yenye watu wanafaa kufanya kwa street, but majorly finance and entertaining so many people. I just love jokes.
You?
My name is Greg, a man of few words.
Tell people what you do.
Na hustle tu.
That's
Mchezo wa town.
Mchezo wa town, uh-huh.
John Curtis, engineer by practice.
Gentleman? Engineer wa nini? Ama roho za watoto wenyewe? What are you engineering? What branch of engineering?
Electrical
Ah, double E.
installation, service, and all that.
Very nice, very nice. Leo kila mtu hapa ni majina za uzungu uzungu. Savio.
Haya basi. Niiteni vile mnataka.
Na kama hatutaki?
Mwache. By the way, mkiniita wewe naitika.
Walai, we.
Nilikuwa single jana, leo niko double. Hi.
Wait, guys.
Amecheka vizuri.
Take over, take over.
There's a lot of energy here today, clearly. Mr. Adiedo, what do you want to tell us today?
Yeah. I'm a man of few words.
Adiedo, nakuja kudisown siku moja. Are you open for interviews? Would you want to be part of a podcast?
Yes, I am. No, I don't want anything else.
Umekata haraka.
Why?
Si umesema una entertain watu?
Why? Mimi naona hapa kuna plagiarism. Amekopi tu huyu ati I'm a man of few words.
Ati mbona kuna nini?
Plagiarism.
What? Imekuwa serious. So, Nyako Codes, tell us something.
About what?
Just say something.
Just say something.
Say something. Si tushaambiwa he is two. Wait, what do you have to say? Pia amesema
Yeah, what do you have to say about yourself?
I did not say two.
Nasikia umetoka soko.
labda amekupea look.
Mimi niko na Bwana Yesu Kristo.
Yeah.
Amenipea nguvu ya
Nisaidie maji, director.
We, Bwana Yesu amefufuka, hebu endelea. We, uko on point by the way. Najua leo ni ile siku.
Oh my goodness. Happy Easter, everybody. I think by the time they're watching this, itakuwa imepita.
Yeah, and happy 420.
Itakuwa Alhuda.
Naona Diedo ameshindwa kusema happy 420 guys.
Mimi sijui inamaanisha nini.
Wenye mnaelewa.
Siku ya 20 mwezi wa 4.
Ni date ya leo, ni date ya leo.
Ati
Man of few words.
By the way, leo ni date ya leo
But
ni date ya leo.
420.
Adiedo, una kalenda?
Ay, wewe unaona, sina kalenda.
Lakini sasa ana pretend na ndevu zake zinaonyesha tu 420. Doesn't make sense.
Na macho.
Ati ndevu zake za we? Hey, ati ndevu, Adiedo, ndevu zako zinakaaje?
Ndio ndevu tatu.
Alexis, you introduce mgeni ako hapo chini.
Yes.
Kona
Wow, Mgeni is wild. What do you
hakukuwa hizo episodes zingine, so introduce.
Hey, so guys, from the last time we were together, oh my God.
And the new nickname too.
I had a near death experience. Oh my God. Hey guys, nilikuwa wa kuenda. Kuna mtu alikuwa anataka kuni sacrifice on a Monday morning. So now I go by the name One Leg.
Mandege.
But that name is not even funny.
Mandege.
That name is not even funny. So you don't know or you don't realize how much you need something until now you can't access it. Oh my God, I didn't realize how hard it is to move on one leg, because this one is practically just equal to.
Ako karibu kuandika kitabu.
Why lazima nitaandika kitabu? Because tell me why on a Monday morning you're just minding your business, trying to go build the economy, nini nini, and then
Watu wa Nduthi na Chelsea.
wow.
That is what we feel when one of our legs doesn't perform.
Men, we have three legs.
The third leg.
Kabisa.
Wa, hapa ni wapi?
Cut, cut.
Nilijipata aje hapa? Au ni kina nani? So you don't realize how much you actually need something until, I mean, you can't use it because, I mean, how many people think about how hard it is to not wake up and just move on your feet and go nowhere? Like, simama, go get a cup of water, simama, go open the door, go open the window. Have you ever thought about it?
Huwezi simama?
Nasimama na mguu moja. Kazi ingine ikanyangi chini.
The mademo simama hivi. Sisi tu.
Hey, guys. Najua wakili, I need a lawyer at this rate, but it is not an easy one. It's not an easy one. And where I think when it happens to you or when it hits closer to home is when you realize, Allah, these things are actually serious. Because the first thing I realized was normally when I see people gathered somewhere or there's something happening, as a Kenyan, unapitanga mbali, heri uvuke barabara upite hiyo side ingine, because I mean, what happens in this kind of scenes, either you'll get robbed, ama it's just some two drunkards there and people have decided to just gather. You never know what is happening in these places, and we've had so many stories. So normally, mimi ningepita mbali. But now, that day of the accident, the people that actually, the Good Samaritans that actually took me and took me to hospital, nini nini, actually realized those people actually help people, the people that gather there, if not all of them. Juu kuna wengine wameenda hapo bash. I realized I've never stood to check out what is happening. Unapita mbali. Juu unapata gathering ya watu kaa 50, uko like, ai, hapa. I don't know what's happening, but if with what happened or with my experience now, I think I would stand and, okay, if there's a few people, of course, because that kama kuna crowd ya mtu 50, what difference can I make that? Mbona unaniangalia hivyo wewe?
Because it's a lot.
So unakuwa 51.
It can be someone you know. You've never thought about that.
Oh yeah. I've never thought about it like that.
There's a funny thing, funny thing. If assume someone you know was driving that route that day. Unajua, if I was going that route, mimi singejua that is Alexis.
Oh yeah.
Mimi ningepita.
Ungepita tu.
Ningepita ningesema, kuna mtu hapo amevunjika or whatever, ningepita.
Hey, kuna msee hapo kwa matop. Hey guys, let me tell you how it happened. Me, I was with Nyako Codes. Kidogo kidogo. Me, it's a Monday, tunataka kwenda kujenga nchi. One thing led to the other and I found myself on a bike. I mean, it's normal. Hop onto a bike, go from point A to point B and voila. Yo, this one was different. Hata 3 minutes hazikuisha after tumeachana. 3 minutes ziliisha kweli?
5 minutes.
5 minutes, yeah? So her she's walking back to the crib, nini nini.
Haikuwa 4.
4.5 basi. Are you happy? Mpatana katikati?
Na 20 seconds.
420, 420.
Oh, ilikuwa 420. Yeah, so 3 minutes later she's getting a call. Kwanza she panics. She's like, what do you mean? Because after we left her, we didn't even go for like a kilometer.
Ambia watu walikuwa wanalia.
We didn't.
Yeah, I crowed.
Alikuwa anapiga nduru.
I crowed.
Oh.
Let me tell you, I don't know my story. So we didn't even go 1 kilometer from like where she had left me or where I'd boarded the bike from.
You crawled.
This guy, I don't know what was wrong with him. First of all, he was just overspeeding anyhow. And you were like, I didn't tell you I'm in a hurry now, did I? And then he just relaxed. And then he had an electric bike. So the next thing I'm seeing, this guy is standing on the bike. I think alikuwa anajiprepare kuruka, honestly. Ndio ilini hit baadaye. Nashindwa mbona anasimama. So mimi najiambia, probably anaangalia. But the road is empty.
Yeah. Alikuwa
My God.
Alisimama.
Mastingo did.
Alisimama. Mastingo, jo.
Oh, wakati aliona he's going head on akainuka.
No, you know what happened? It wasn't even head on. There was a tuk-tuk in front of us, all right? The tuk-tuk was negotiating a corner to the right. So inaingia hivi. So me, with my layman's knowledge, I
Like,
Huko
would go around it. I don't know what he thought.
ulidhani ako mastingo
Mi nashindwa amesimama na do.
si labda alisimama angalie nini iko mbele ya tuktuk.
Hey.
Unajua tuktuk ni nduthi imeomoka.
ajeka.
The next thing I knew, tunapitana tu na Qatar Airways huku kwa hewa. Next thing, kwa matope. So first things first, the first 10 seconds, I don't even know where I am. I can't breathe. I'm like, what the hell is happening? I'm like, God, is this how I go?
Did you see light?
No, I didn't see light. Why does everybody ask me that when I give this story?
But I hear people see light when they're about to go.
I didn't see light.
Hakuna mtu alikuwa anakuambia calm.
No! I didn't see any of that.
You not see your shosho?
I was like, no!
You sure?
Angels.
I didn't see nothing.
Hakuwekea hivi mkono.
Niliona tu matope.
Basi Nigeria movies ni kwa.
Mtu anakuambia it's time.
It's time. Hey, I'm like, God, is this how I go? By the roadside on a Monday morning kwa matope. I'm like, hey, guys.
But you're asking about speed, but we take boda because we are in a hurry.
Exactly.
Yeah, no, but I wasn't in that kind of.
Hapo umetuchocha.
Hapo umetuchocha. When you take boda, it's because you are avoiding traffic and you want to reach faster. Why are you saying
No. I tried to order Ubers, right? And they were like 20 minutes away. Nini, nini.
Patience.
Meaning you are in a hurry.
Ndio hiyo, there's a hurry.
Meaning you are in a hurry.
There's a hurry. There's a hurry.
Hiyo story ni yangu ama ni yenu?
Alikuwa anataka hiyo accident, sio?
Alikuwa Wanasemanga hiyo kitu kuita.
What?
I told you. Yes, stuff kuita.
Kuita.
Inaitanga.
Ukakam tu.
Like if you look at the occurrences of before, utapata ulikuwa ufanye kitu au kufanya, ukasema acha tu nitafanya, like ulikuwa uende mahali.
Because there's a guy nilipata on app, because this guy alikuwa
So ask yourself, okay, that day where were you? Where did you sleep?
At Akinyi's.
Mbona hukuenda home?
But
Mbona hukuenda home?
Alisema
are you interrogating me?
I don't know. I'm just asking why did, because you
I could have gone home. Yeah.
You are coming from here. See, you are here.
Yeah.
You are going home.
Yeah.
Mbona hukuenda home? So nakwambia hiyo stuff inakuitaga.
Akinyi was lonely.
Sasa
No, I'm joking. Hey, guys.
You can explain.
You can explain. She was having a mental breakdown.
Alitoka hapa akiwa sawa.
Wewe unajua je alikuwa sawa?
Si, mimi niliona ako sawa. Kumbe sasa hiyo mental breakdown yake ndio ilikuwa inakuita. Nakwambia tu come.
Alafu anaitika.
Come.
Yes.
All in all.
Unapata hiyo siku hata uliota umepata pesa, you bought a Range Rover, like inakuprepare.
Why? Kwani ishaikufanyikia, Dero? Have you ever had a near death experience?
I see, I told you about my experience about the thieves na my friend.
Yeah, thieves on your, hiyo si near death.
Hiyo si
Ya kunyang'anywa
Hiyo ni welcome to Nairobi.
Wewe- Unapointiwa gani wewe?
Uko sure ni gani ya kweli?
Hiyo gari.
Au sasa
Ukiconfirm
Kwani kulikuwa na time ya unakuwa na time ya confirm gani? Nikifanya hivi sasa uta confirm. Ati watu.
Unaamka hivi sema, ah, unasikia pa.
Labda season 2 ya.
But hiyo stuff kuita.
Oh, hakuna season two.
Hiyo stuff when you're trying to do something na every time unaona nilikuwa nini, ah, acha niende hivi. Wewe jua kuenda hivyo.
Balaa.
Kuna noma.
Balaa.
Kwani you guys have had near death experiences? What was yours?
No, I don't have such things. I'm very cautious.
And I don't know.
Alafu nikisikia naitwa tu na sauti zile mnasikianga mkiitwa nazo. Siitikangi. Ati usiku nilisikia tu naitwa. Siwezi itika. Ukiitika shauri yako ndio hiyo kesho. Kaput.
Ndio hiyo kesho. Oh my goodness. But these things used to happen in high school. Ama ni high school yetu ilikuwa na masheto.
High school yenu ni gani tukianza?
Kama ulisomea Meru, Meru,
Wait, please don't attack Meru.
Eh, mimi nilisomea Meru.
Nilisoma Meru, do not even
Hiyo
Kila mtu hapa alisomea Meru.
Do not even
Nilisomea Meru.
Ah, Nairobi.
Hiyo
Nairobi.
Eh?
Hiyo barabara, like hiyo barabara ya Meru.
Nairobi wapi?
Nairobi school. Ulisomea Nairobi.
Ulikuwa patch?
Hajui patch ni nini?
No.
Ati hapo kwa Nairobi school.
Shule iko Nairobi, so Nairobi school.
Eh, iko tu
Oh.
Hapo kwa Nairobi.
Ati hapo kwa Nairobi school. Oh my God, oh my God. Ah, that's
So you woke up in the hospital ama you woke up at the roadside?
No. I didn't fall asleep at any particular point.
Oh, you're still alive.
Yeah.
So you could smile.
Wait, I'm telling you, I was collecting my breath. I'm like, God, not today.
Your breath.
Not today. Because I couldn't breathe.
Phone
I think let me tell you.
So You thought about God the first person.
Yeah.
Mimi nikianguka Phone kwanza iko.
Who do you think about? Actually, nilikuwa hiyo point, nilitafuta handbag yangu iko.
Exactly.
Nikailalia kwanza.
Ningeshangaa.
No, of course kwanza it was God and then after sasa
This is the good thing because you are afraid uko ready. You're not ready.
Yeah, uko
Hautaki kwenda kwake yani. Unamwambia God si kama.
Not today. Not today.
Hata sikukaa mjana.
Wow. So now I'm there, and then yani ushaisikia hewa imerudi mpaka uko like, okay, now I'm breathing.
Crazy.
So the next thing in my head is, oh my God, I just hope I'm not injured at the other places or internal bleeding. I'm like,
No, you're not feeling any pain. You're the soul.
At that point, okay, no, when I couldn't breathe, siku feel pain.
You've seen. Yeah.
So sasa, also Nduthi, I don't know why he thought kuniinua. I don't know why aliniinua hivyo, by the way.
Panic.
I'm still thinking why he just
Panic.
So nduthi mwenye
Yeah, tumeamka naye ama aliruka.
Adrenaline.
Wewe aliruka.
Alikuwa ashasimama.
Si angekwambia, madam ruka pia.
But That is instinct of drivers. They don't get injured mostly.
Oh, yeah, most times.
It is the instinct of a driver. Unajua yeye anaona we labda. But most time Most time unajua watu wakiwa kwa bike tunakuanga very absent minded.
Amekaa tu. I know, 'cause I was just chilling.
Unafaa kujua pia wewe ndio driver wa hiyo.
Yeah.
Unajua nduthi wewe ndio body, wewe ndio breki.
The next
Mimi najua nduthi, mimi siwezi kuwa absent minded. Naangalianga hadi.
Venye anaenda unaenda na yeye.
Najua engine mmekalia.
Oh, yeah, Yeah.
lakini body ni nyinyi.
Na brake.
No, you know, I don't know why for once I was, hata mimi huangalia niko like, enda pole pole, nini nini, usipite.
So ulikuwa umekaa hivi kama brother ama ile style ya madem?
Niko tu.
Nilikuwa nimeketi tu hivi.
Kama brother.
Eh.
Mungu alikusaidia. Unaona brother ni poa. Ungekuwa umeketi hivi kama dem.
And by the way, tuliamka na hii side.
Hata hips nini zote vunjika.
Hata hips.
Ushasikia manusura, manusura.
Manusura majeraha.
Ghafla bin vuu.
Hey.
Akapigwa dafrao.
Because now, sasa niko hapo kwa matope. So guys are coming, they're just looking at me. School bus zinapita, wanakuangalia tu like, oh, sasa huyu asubuhi.
Venye unaangalia watu.
Bana.
Okay.
So guys are looking at you like, oh yeah. So now that's when I realized, holy moly. Mguu imeangalia huko.
Na hapo ndio uchungu inaanza.
I'm like, ai, hapo sasa ndio uchungu sasa uingia. And then I look at my knee and whatever I was wearing, sasa imeraruka knee, naona damu na matope. So I'm like, aki God, I hope haijavunjika mahali mbili. 'Cause now it was broken hapa. And the bone ili penetrate skin, so niko na shimo.
Bado unasema
So I'm thinking, oh my God, I'm just praying to God, nisikuwe nimevunjika hapa na hapo. Wanna imagine double trouble. Sijui umevunjika magoti, umevunjika shin. Hey, I'm like, God. I'm like, God, I hope tu ni hii mguu pekee imevunjika.
Eloi, Eloi.
Lema sabakthani. I'm like, God, why? Hey. So now me, I'm chilling there. And then this is where I got to appreciate Gen Zs differently. In this story, you'll realize that Gen Zs are the ones who came through. Because there's a, okay, guys are just huko nasikia tu wanaongea ongea huku kando. But now, there's a boy who comes, ako like, I don't know, akaniuliza, sijui aliniuliza nini, I can't remember what he asked me. And then I'm like, please call my dad. He's like, unajua namba yake? Yeah. I give him my dad's number. So this guy, when he calls my dad, I don't know what my dad thought. I think alifikiria ni prank, because someone is calling you on a Monday at 7 a.m. You're like, my daughter? Karibu amuulize, which daughter? You know, it's crazy. He's the one who called my dad, and then I think now my dad started calling my phone. And then my phone is in the bag. Nasikia ikilia, but hey, mahali nimekaa nimejiekelea tu hivi, hata sitaki kusonga. So I'm not picking up, but I can hear the phone ringing. So I'm thinking in my head, hey, my dad is now thinking, mbona hashiki simu? Is she unconscious? You know, sasa hiyo ndio ilileta, I think, panic. And then now after he called later, no, some tuk-tuk guy comes there. And as the boda guy is hepaing, there's some guy alimfuata, some guy that was, nakumbuka tu alikuwa na Volvo. And then yeye ndo alimfuata. He's the one who ran after that guy, and then I think aliingia ingia, si unajua boda huingia tu anywhere. So he came back and met us at the hospital, akaambia budangu, nimemfuata, mi sijampata, huyu msee ameishia. So back to the scene, so there were some ladies hapo hivyo. Hao ndo walikuwa like, hata sijui walikuwa wananiambia nini. I can't remember what they were saying because everybody was talking and, you know, it's a lot of talking that is happening. So some guy comes with a tuk-tuk, ako like, because I remember he said it in Kikuyu, he's like, sasa ati mnakaa hapa mnaangalia msee akiumia, sasa mtoto akufe mkiangalia, mwekeni kwa tuk-tuk yangu nipeleke hosi. So the guys now start picking me up on it, in the tuk-tuk. And it's crazy because when you think about it, oh my God.
Tuk-tuk hapo ni wapi?
Kuinuliwa. It was somewhere hapo Kiambu. Kiambu. So kuinuliwa was a guy. Like, oh my God, that amount of pain is off the scale. So now what I'm thinking is, me, I'm just holding my leg like, ikimove, oh, just the end of the world. So wasee wakaniinua, they put me inside the tuk-tuk. So let me tell you, Maina. Nani alikwambia tuk-tuk iko na shock absorber? Hey.
Shock absorber.
Tuk-tuk haina shock absorber.
Tuk-tuk ni tetema.
Sasa ni ikishake tu kidogo, nduru na vigelegele, 'cause we. So now what happened, I took my leg, alafu nikaekelea kwa kiti ya tuk-tuk. Sasa nimefinyilia, kaa stable, my friend, because yo.
Unakaa ka dem ako waxing.
Walai.
Umeinua.
So, Actually,
Waxing pale.
Kwani hizo angles za mwa gani hizo?
Si ndio ifike hadi
Angle theta.
Hiyo ndo siku nilijua miguu yangu ni flexible. Wee. And then that's the point I call Akinyi, and that's the same point now I pick up my dad's call, tuko ndani ya tuk-tuk, because the lady tuko na yeye. Sasa niko like, "Hey, chukua simu yangu, this is the password, nini nini. Piga hiyo namba, hiyo imeandikwa Akinyi, piga hiyo." Akapigia Akinyi. Hey!
Ndio.
Nyako calls, what came to your mind?
Nilifika mbele ya huyu.
Alifika mbele yangu hiyo hospital.
Oh my God. Kwa sababu wa tuk-tuk, the funniest thing, alikuwa bado na passengers hapo mbele. So kuna mahali tulifika akasimama akawashukisha.
Shit.
But do you appreciate kuwa mfupi?
Wallahi.
Eh, sana.
Najua Jose angetokea tuktuk.
Jose angetosha kwa ingebidi imekunjwa kwa tuk-tuk.
God, sikia, sikia, sikia.
Unajua ukiwa mfupi.
God cannot give you a challenge you cannot.
Ah, stori za jaba.
Bas.
Wachana na stori. Wachana na stori za Jose na wale wadhea.
Accident yako itakuwa ya limousine.
Zile challenge God anapeanga watu, watu hawezi toboa bana.
Maybe kungekuwa na Range Rover hapo kando.
Kando, Rolls Royce.
Hey, hey.
Kungekuwa Rolls Royce.
Bana
Ungekuwa na Rolls ungesimama ubebe msee by the roadside.
Si nduthi, bro.
you see,
It depends.
Hakuna depends.
Anajua wala ya Azizi, unajua ina depend what unasema.
Would you? Wewe umesema ungenipita tu.
mimi nani ningepita.
Na ni Monday asubuhi.
On a normal day, on a normal day kama Monday somebody is in a hurry.
Lakini hujui.
Kuna kitu unaenda kufanya or whatever. Like kama ni
But you see, that is the problem. That is the culture Kenyans have created.
And we need to stop that, by the way.
It
Ni bill,
Because let me
is the culture
lakini ni bills zinasumbua.
tell you, no, it's not even bills.
not bills, we do not care.
Hey, thank you. Ubuntu.
this is everybody for himself.
No, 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 no.
Yeah, we do not care.
We need to have Ubuntu. Tell because at the end of this hour, Ubuntu.
Ati
Ubuntu
hiyo ni
Hebu iweke na Kimeru.
OS. Hiyo si
Mi ni Meru, bro.
Ah, Kijaluo tunaelewana sisi wote.
Huyo anajua Ubuntu OS.
OS ya kwanza.
Linux.
Nini?
Si Linux, bro.
Processor.
Ndio mi waambie Ubuntu ni nini?
Yaani mbele ya kamera unataka kufanya nini? Mbele ya kamera.
Nitakuchoma. Labda kutext.
That togetherness.
ama ni utu. Oh, okay.
Togetherness, that living together as one.
Oh.
Together as one. Tuimbe hiyo wimbo.
But unajua hiyo ni community kind of whatever. Right now.
No, let me tell you, no, we need to end that thing where I can't assist my neighbor because of only God knows what reasons. No, let's say something happens to you here in the house.
Because
I have a friend in nyumba yake ili burn down and blah blah blah, and I'm assuming the neighbors ndo walimsaidia because they're the first response people.
hiyo unajua mbona unawasaidia?
Say you don't talk to your neighbor.
Because hiyo moto inaweza transfer to your house.
Wasichomeke.
You have to help.
Kenya tuko na ile kitu ya if I'm not benefiting,
Mutual benefit.
Yeah, exactly.
I will not be bothered.
And do you think that's a good thing?
But that's what I'm saying, we need to change.
Oh.
But sasa unajua the problem ni pia people to take advantage. Unaweza kuwa una drive usiku, uone mama, oh, sijui anataka kuanguka kwa barabara, ukienda kusimama hapo, huwezi.
Oh yeah.
Akufanyia ile kitu
Actually, hizo ndio vitu zimefanya
Good Samaritan.
Hiyo ndio
siku hizi.
afanye ile kitu
inaharibu.
Yeah.
ya flu, ile kitu wanafanyianga watu wengine na si point watu. Na siiti watu majina John.
Tuache mtu ambie story. What happened?
Ah, hiyo ni story nataka kucreate. Hebu tuambie wewe.
Storyteller.
Ushajipata wewe ni mhusika kwa story uko like, na hiyo iliendaje? Okay.
Cheki, no, unaweza nitumia ka example kwa hiyo story. Kama hutaki ikuwe direct.
Lazima. By the
Unaweza sema ni mimi but
way,
Unaweza kuwa character.
eh.
before you continue, I wanted to ask, did you appreciate how Kenya we are not developed? We don't have first time responders. Wako tu kwa barabara, ma ambulance, ma firefighter.
Not of first aid gear.
Unaona kama movie, maybe movies zinakuanga uongo.
Unasikia madokta, madokta
No, no, let me tell you.
Na ma movie labda ni uongo, watu wamedirect stories za jaba.
No, let me tell you. No, si uongo.
Majuu ambulance iko tu pahali standby, zima moto.
No, let me tell you.
Ajali ikitokea zima moto, polisi, ambulance. Kenya ajali ikitokea, mimi huyu na huyu hatuna idea. Huyu ni engineer, huyu alisema ni grinder hustler.
Polisi, polisi.
And do you know tulifika ER, hakuna mtu alikuwa anashtuka.
Forex. Akamika PayPal.
Exactly, that's what I'm saying.
Now let me give you that story.
Kenya is fun.
I'll tell you something. I have some friends who work in emergency response, and these people are there. But now I think hatujafika ile point yenye kila street iko na emergency response team yake. And also, Kenyans are not educated enough to think the first time tunafika kwa accident scene, nani katikati yetu angefikiria kupigia ambulance? Hata mnajua inapigangwa na namba gani?
911.
999.
Hata wakashika.
911 kwa America.
Si ile movie.
Movie.
Mimi niko na namba ya ambulance kwa simu yangu.
Exactly, hata firefighters zinakuanga.
Yeah.
No, but now Kenyans hatujapewa hiyo awareness.
So but sikia, the problem is who? It should be an advert daily here.
Kasongo.
No, no, no. Me, I think the problem.
Tani sisi.
No, the problem should start like our workplaces. Because you see, like our workplaces, I think they should train people first aid.
Oh yeah.
Like our workplaces, it's mandatory. People are trained first aid. Unaona kama venye uliumia consciously, ukiumia mtu anafaa jua venye anakuhandle.
Ile first.
Unajua kuna venye mtu anaweza kutana
Yeah.
Hata kukubeba.
lami kuje kwa kichwa. Na yeye akujua labda yeye ndiye alikuua, ulikuwa hai akakuua. So our employers need our
Uko na ile story ya somebody. You see the mtu anamezanga ulimi.
yeah.
Unafaa kuni so boys instead ya alienda kumunju.
Epilepsy.
Guys,
Ile mouth mouth. Ama ilikuwa ya serious?
unajua
CPR.
Na ilikuwa serious.
Cry crash pia mimi.
Boys ameenda kiss instead ya first aid. Na akakufa by the way.
unajua angemweka nini? No, unajua angemweka nini? There is something we did at St. John's inaitwa recovery position.
Exactly what I'm saying, yeah.
Whatever it is that is happening, yeah, ungemweka hivi na side.
Hiyo ya ku sasa, yeah.
Whatever it is that is
The same thing with fire. You know, we have not been trained. I'm saying it should start with our workplaces.
Mira unajua,
Hata kwa
If
Oh yeah.
fire extinguisher.
not our workplaces, If not our
yeah, Fire extinguisher hata sijui.
Ulipiga makofi toi toi.
workplaces, if not our workplaces, what we are studying in high school. They were very useless.
Oh yeah. Yeah, true.
They did not help us.
True.
Life skills.
These skills, they need to train them. Sahii niko sure saa hii ukiambiwa extinguishers ziko na different works. Hautajua, utaenda kutumia hapa ya stima utuweke hapa ya kutuua zaidi.
Exactly.
But you know pia Kenyans, kuna hizo trainings zinakuanga but mtu hata show up. Mahali tulikuwa tunaishi, my dad workplace yao kuna kuanga na training every year na mna extinguishers zilikuanga kwa nyumba. All kinds, ilikuwa I think 3. Trainings unaenda watu wako wanatokea. One time gas ya madhe fulani imelipuka, imeanza kushika moto. And wanaume wamekaa wameshika mkono wanaangalia.
Lakini ngazi ni ngori.
Mbona umesema?
Gas! Hello, gas!
But sikia, sikia, sikia.
Do you know my
Zizi, mbona amesema wanaume wameshika mkono, kwani wasichana kwa
No, continue.
Mbele ya siko.
Listen, okay, huko ni kwa military.
Oh.
Yeah, so that's why.
Walikuwa na gana.
Unataka kusema watu wa military waling'ethia
Eh.
Wali listen.
Kenya?
Yeah.
Na tena kwamba nimerangi military ya
Ya wapi? Military ya wapi?
We nachoma.
Kenya
Wapi?
Listen.
Wako TikTok.
Sikiza story, story ni yake.
ni mapush up tu.
Story ni yangu. Do you know my dad alikuwa amelala, aliamka, akavaa whatever alipata, akachukua extinguisher zetu, ndo akakimbia. It was like 2 blocks or 3
A hero.
Kwani Rambo alishika extinguisher
blocks away.
Extinguisher si nzito.
Extinguisher ni
Ni
Hata mimi
Alisema zetu, alisema
military bwana
nabeba.
extinguisher zetu.
Ni military ameunga uski.
ameunga.
Ni military.
ama tumuite akugonge
Alafu na insert ile Texas Ranger hapo sauti tin tin
Babako ni jeshi.
So baba yangu hadi akasema, you guys, you miss hizi trainings na
tin.
Na ni important.
tumepewa for free, tunapewa extinguishers for free, but you know hiyo vitu inge blow
Yeah.
But whatever he's saying inafaa kuletwa kwa kila mtu.
block mzima ichomeke. Yeah.
Eh.
I think no, I think
Workplace, shule, kila mahali.
kwa ma apartment sijui wapi
Hata kwa bar, hadi kwa bar,
yeah.
kwa alafu unaona ama TikTok ama celeb.
hadi kwa bar.
Me, sometimes I feel bad. Those people that you feel good when you look at them in TikTok, they need to do this thing. They need to teach us. Si kila saa kutuwekea hapo toak toak toak.
Then yeah.
Tap tap tap.
Shake it to the max.
No, actually, I think this knowledge and information is power.
Kila siku.
Yeah.
If people knew what to do, they wouldn't look clueless when things are happening.
Yeah.
I'll tell you, now we go to the hospital. Kwanza, watch at a hospital. They take me to the police station first.
Ai,
So, mse wa police station, ati mse wa police station,
Tenje.
unalala police station kwanza.
Ulienda police station.
karao, walinipeleka kwanza
Uko
But si
Kiambu
enda kwa
hivyo ndio Wakenya wametrainiwa.
police. Exactly. So, the police guy akamwambia,
Twende uandike kesi.
Eh, Kenya umetrainiwa, enda kwanza
Obi.
police guy akamwambia,
uandike OB ndio uende hosi.
Ona, ulitoka kwa accident ukaenda police station.
mpelekeni hosi kwanza.
Eh, hivyo si hivyo ndio Kenya wametrainiwa.
Niko ndani ya tuktuk, eh.
Au kwenda osi?
No. Let me tell you the story.
Hapana.
Story ni yake.
Walitufikisha hosi. Sorry, kwa police station. So tukiwa police station, ukarao anaambia mpelekeni hosi kwanza, mtakam kuandika hii maneno ingine baadaye. So you see, these people didn't know how to respond to an accident.
Yeah.
What is the first thing you do to a person?
Yaani unaandika statement. Unaenda kuandika statement baada ya kwenda hosi.
Imagine, unaenda kuandika statement na mguu imeangalia huku.
Emergency.
Yes, mtandao.
Na nimejaa matope.
Si ndio exactly what I was saying, venye kwa movie, maybe ni uongo, but venye kwa movie hufanyika, polisi yako hapo, ambulance iko hapo, kila kitu inafanyika hapo at the same time.
Na sijui kama nimeumia mahali ingine. No, ni ukweli, ni ukweli. Wanakuanga nearby.
Unaona uko ndani ya ambulance unatibiwa na polisi anauliza unaweza jibu swali 1 2 1 2.
Yeah.
Wanamalizia hiyo story yote hapo alafu unaenda hosi alafu wanakufollow up.
Because they have advanced systems. Wako na advanced systems.
Kenya tena unaweza dedi hapo kwa mabushe.
Kwanza hata unafika usi unaambiwa sha, hiyo NHIF una bro.
Walai. Do you
Utaambiwa ngoja pale kwanza.
Ati ya NHIF iliisha.
So you see, now we get to the hospital. That is the nightmare I have never experienced ever in my life.
Usi gani?
Hosi gani?
Kiambu, level 5 hospital.
Level 5. Mama
No,
Level 5.
yangu.
let me tell you, no, that's where they took me.
The worst hospital.
That's where they took me because hawa wase wangekupeleka wapi?
Mpaka ni kama malusi.
Hawa wase akili yao haiwezi waambia tutoe huyu msee hapa tumpeleke Mpisha.
RHF.
No, wanakupelekanga.
RHF.
Mnaonanga tu kwa news that our health system iko na mashida when you are there.
When you experience
When you
That's when you start
it, my
experience
to ndio unaona ah.
God. Now let me tell you my story. And then another thing is we keep wondering mbona government hai equip hizi hosi zao. Like ukuwe unaweza pata service fiti kwa public hospital.
Saka daktari ako na private hosi.
Ni sawa uko na private hosi, but how many people can afford to come to that private hospital?
Kwani what is
But do you think the problem with horses, I think the government is at 80% fault, the doctors are at 20% fault.
Thank you. Because let me tell you now, tumefika Kiambu. So we get there and these guys don't know where to take me. So wakafika, walinishukisha wapi juu ndio ulikuwa unaniokota hapo mahali tulikuwa tunashuka.
Tulichukua stretcher ndo.
No, where did we, that place tulifika ni casualty.
tutaenda
Casualty.
Casualty. So now, hawa wasee wa tuktuk wanaita medics. Medics wanaangalia like nyinyi mawazimu, they don't care. So you think to yourself like, what sasa ni watu wa come up na idea? Twendeeni wheelchair.
Walituambia chukueni ile stretcher pale.
But you see, you've not realized most of the public hospitals you'll meet interns.
Wacha hata The interns were nice to me, I'll tell you that.
They're always nice.
The doctors are the problems.
They're clueless.
No, they're not clueless. They treat you nicely like a human being. Let me tell you something. No, I've noticed something. If you're not passionate about something, would you do finance if there was money or if there was no money? Would you still opt to do finance? You wouldn't, right? If you ask me, I would say people engage in things or people get to do the things they do because you're passionate about it. So with or without money, you're there. Especially, you can't tell me you're in the medical field because of money. Because see, when we were younger, people would say, "Oh, I enjoy treating people." And we've seen doctors doing it for people like ile, I'm just passionate about it. Fine, if money is involved, ama haiko involved, I wouldn't let you die because ati pesa imeingia hapa katikati.
But I think the way this country is structured, the moment you've not reached there, you are very excited, very committed, very dedicated. But the moment you make it, you become now, please, I'm the CEO.
No,
I will no longer come to work at 8.
Napenda vile ana explain. Naona vile tulikuwa shule tunasemanga shairi. Mbiu ya mgambo.
Ikilia, jua kuna jambo.
So that's what I'm saying. You see, interns, they want the doctor to see them like they were doing something. You see, that is why they are so passionate.
No, but No.
I've gone there and intern kidogo anipatie dawa ya kudedi.
Ulikuwa umemvunja roho nini?
Hata start hiyo story.
Near death experience.
Unaniambia hapa ati intern kitu gani?
No. Let me tell you.
Amechanganyikiwa huko, ametukanwa huko, anakimbizwa, anataka kudunga sindano ya kudedi.
Unajua, there's a person aliyekuwa kwa skin, the maji.
Yeah.
So overnight the mkono ikaoza, whatever.
You see, they are always under pressure.
So ilibidi ikuwe amputated.
They want to impress. I don't like it. I don't like those people, by the way.
Ilibidi akatwe mkono. So ni kama the needle, I don't know, walikanga na needle, the maji ilikuwa kwa skin
Nothing against them, but it's too much. They have too much pressure.
Hakuweka kwa vein.
instead ya hakuweka kwa vein. So overnight mkono imejaa. Ilikuja
But
Iliswell.
ikapatikana ni kama imeoza sasa.
oh God. But tumesikia hizo story,
Yeah.
Unajua profession yao, it's very delicate.
intern amekuchinja, It's delicate,
They need to
Sasa
exactly.
be treated with those interns, madaktari, they need to be treated with a lot of care.
boys apitia mahali amechoma kwanza.
Hata wangepeangwa hiyo 300,000 wapewe.
By the way,
Hiyo pesa walikuwa wanafightiwa wapewe hata 500,000 so that they be very cautious because it is too much, it is my life.
wapewe. Yeah. No, unajua, no, you see their shifts.
Akikuweka hapo dawa ya nini? Ya malaria.
You just get their shifts.
Yeah.
16, 20 hours.
Ni crazy, by the way. Yeah, they do crazy hours. But this is why I'm saying the government is playing a big role.
Hakuna dawa. Yeah.
Kwa sababu hawa si wako hizo public hospitals, I'll start by saying they are frustrated. Hujalipwa miezi 3. So umekam kazi na mahasira. Mimi nimefika hapo na my broken leg. Wewe unaniangalia tu like hiyo ni shida yako bro. Ukitaka kudedi shida yako. Because this is why again I'm saying you need to have that compassionate heart. Ni sawa, but si mimi manze nakulipa.
But unaweza kuwa uko nayo, but the situation na environment imefanya tu ikakufa.
Haikuallow.
Yeah.
No, unaweza jikaza, be different.
Uliona the story about the lady, the student doctor mwenye alicommit suicide? You saw? Because of the work conditions alikuwa nao akiwa internship.
Ya Kenyatta ama?
Sijui hata alikuwa wapi, but niliona tu kwa news. Like these people, nakwambia there's no time to rest.
Oh yeah. They're overworked.
Watu, like they're overworked. Ukiwa
But why are they overworked? Because we have allowed these doctors the privilege to have their own private hospitals, Githurai, sijui Roysambu.
But if they didn't have those private hospitals, mngekuwa mnaenda public hospitals nyinyi wote.
Very expensive hospitals. But those hospitals, they also leave clueless people who have not even graduated anything.
Mnacha pharmacist.
People don't have any idea. Anakwambia weka hapa, daktari nampigia kuja. Yote unakaa hapo, kidney inaweza kuwa inaenda kwa liver.
But now let me tell you what happened to me in that place.
Yeah.
In that crazy place.
In that crazy place. That
Usiite ER ya Kenya si ER. Kenya is something else.
casualty.
ER, they are very organized. Kuna huo main ER doctor mwenye
Manusura.
Manusura majeraha.
ana direct watu.
Manusura majeraha section.
So, ushaifika hosi wewe kwanza ukapona. Kwanza first kutolewa kwa tuktuk. Hao mama wako like.
But kuletwa hosi na tuktuk is crazy.
I know.
Hiyo limo ingefaa kuwa hapo ama range.
Lakini si unaona yake aligraduate nduthi. It's a class.
But then, huwezi kuwa kwa nduthi alafu ubebe.
Kutoka kwa nduthi unaenda kutoka
Makosa ilianzia hapo.
Ilianzia hapa kwa nduthi.
angebondwa na mkoko angeenda na nduthi.
By key.
So,
Let's get the goods were delivered.
Boda.
the goods are so now, this mamas don't know how they're going to chuck me from the tuk-tuk.
So si na tuktuk.
So wakatoka hapo nje.
The nurses.
Not the nurses. Nurses hawajali.
Tuk-tuk, tuk-tuk,
The Good Samaritan.
Niko na Good Samaritans wangu.
sikia, sikia, sikia. Tuktuk hata hufai kusema kuchaka.
Wewe manze, uliondolewa.
Vile ulitolewa. Uliondolewa.
Nilideductiwa. So, vile nilinyanyuliwa, let me tell you,
Hey.
Exactly.
nilinyanyuliwa vipi Kwenye tuktuk. Aya, so niliscream juu bwana, nilisikia
Uliscream sana.
Je, uchungu.
uchungu. So now let me tell you, Akinyi ashafika. Akinyi ameniona kwanza ameanza kulia. Mimi hata sina machozi.
You see why I don't want girls around?
Emotional.
Damage. Emotional damage.
Mimi sikulia na nimevunjika mguu.
Huwezi lia kwani biology yako kidogo uko sawa.
So
Uchungu machozi itoke.
Azizi, kuna watu hulia.
Uchungu ya
wewe ukilia yeye yes atazima.
Eh,
Ata collapse.
Acha niwaambie sasa hii story na get juicy.
Kuna mtu alizima.
Ngoja, kuna mtu alifaint.
na tulikuwa tu tunaona
So, acha niwaambie hii story. So now, these mamas don't know how to chuck me from the tuk-tuk. So wakatoka hapo nje, there were guys queuing, I don't know what they were queuing for. So wakatoka hapo nje wakauliza wase, mnaweza tusaidia kumtoa kwa tuk-tuk? Hao wengine wanaangalia pia nyinyi like, hiyo ni shida yenyu. Ma-Gen Z tu ndo walisimama. There's some guy, kuna chali fulani, dem fulani, sijui kama walikuwa machali wawili na dem mmoja, and Akinyi was there. Those two ladies na driver wa tuk-tuk. So dem akakam, yeye ndo aliingia farthest huko akaniambia, aki utasikia uchungu kidogo lakini acha tu tukutoe. You see? She's not a medic, she's just a random person. She doesn't know me, but you see how she treated me there. Una feel? Okay, fine, I'll be fine. Like, jivumilie tu. So me niko tu like, shikilieni mguu guys. Nikamwambia wacha tu nitajishikia. Mguu ikisonga kidogo, my guy. Unasikia sijui uchungu gani. Hey! Wakaniinua, wameenda wenyewe wamejitafutia wheelchair. Wamekuja wamenieka. Mguu yangu ilikuwa juu ya hapa mahali unafaa kuweka mkono kwa wheelchair.
Na nani alikuwa afanya nini?
Nani?
Akinyi.
Nilikuwa nimeshikilia hapo kwa foot hapo
Alikuwa amenishikilia. Ameshikilia kama mguu hapo.
Bado akilia.
sasa.
Mguu isi hang. Juu ilikuwa ina hang hivi na hapo kwa mkono ka wheelchair.
Bado akilia.
Ako tu, oi mwenzangu, tulikuwa tu na wewe sahi. Oh, she was guy alikuwa amenihurumia. Nikatolewa hapo sasa tumeingizwa. Mpelekeni na huko casualty. Nimepelekwa casualty. Unafika huko kwanza unapona. Msee fulani ako hapo amejaa damu, I think pia amepata accident. So in my head I'm thinking, usi ataingia shock because anazidi ku lose blood. Shosho mwingine ako hapo anatapika, mzae fulani analia. I'm like, mimi hata sina shida, mimi niko sawa. Huyu mzae macho zake zina turn yellow.
Ala.
And then ako tu
Wewe una shida ya kidney ama hiyo ni
yellow fever.
ana fight for breath yake. Alafu
amekaa tu.
Daktari amwambia enda uchukue dawa huko.
daktari anamwambia enda utafute dawa na huko.
Eh.
I'm like, huku ni wapi?
Kasikie vibaya huko kweli.
No, hata angemwambia tu, bro, tafuta tafuta hiyo ganji tukutafutie hiyo dawa or something. Usimwambie msee anafightia life yake, enda utafute dawa na huko.
That is crazy.
That was the doctors doing. Hata kama uko frustrated, huyu msee sasa amekufanyia nini?
Hiyo daktari amwambia hivyo.
Yeah. So nakaa nikaangalia huyo chali like amekaa tu hapo kwa simu yake. In my head I'm thinking, is this what hospitals look like? You know, I've never been to like a public hospital. So nimeshtuka kwanza niko like, hapa ni wapi?
At some point ukaanza kufeel ni kama una feel better.
Juu naangalia wase wengine wanakaa ni wagonjwa kuniliko jo.
Unapona.
Hey, mimi huyo nimetolewa kwa wheelchair tumwekelee kwa stretcher. Movements zilikuwa zinanimaliza. Nimekelewa kwa stretcher. So at this point babangu amefika. So he comes with my brother. So I think budangu akaanza kushughulika shughulika hizo emergencies, ni dungwa dawa za pain, nini nini inahitajika and blah blah blah. So he goes, him he's shughulikaing over there. So my brother comes and then akapata sasa huyu mama ameanza kuniongelesha, anakuongelesha ni kaa hataki. Mimi niko like, mimi ni sawa, mimi si lazima tupendane na wewe. You just treat my leg. Ati umevunjika ukifanya?
Ai.
That's what she asked me. Umevunjika ukifanya? That's not a good question to ask somebody who is fighting for their life.
Naweza mwambia nimekuja kutafutia kazi.
Nice.
You sure?
Ningefikiria hivyo hiyo saa.
You sure?
Nisipokuwa hapa kazi imeisha.
You sure? They have been trained to ask that.
No, like angekuuliza, oh, what happened to your leg ama how did this happen? There are better ways of asking.
You see, they are not supposed to. They are not supposed to treat someone who has been involved in violence without the police.
But
It is their code.
violence na nimejaa matope. Angefikiria nimeanguka kutoka kwa mti, nikaanguka kwa
Si
That
matope.
unaweza kuwa umetoka wizi.
is their code. It is the law. It is their code. It is the law.
Alafu
Basi si angeuliza hizo maswali.
Like they cannot treat you when you're short at you.
A gunshot nayo huwezi treatiwa nini.
Kutibu. It is the same thing. Unaweza kuwa huko ulikuwa una fight hapo na Illuminati.
Illuminati, bro.
sasa
Illuminati is why hizo imetoka. We, hey, hii ni mgonjwa, hey, hey.
Inakumaliza roho. Mguu, mguu, bro.
Si alisema hawezi peana kidney, akaona akasema chukueni tu mguu.
Illuminati ni maskini.
We, imeenda south mbio.
But I think pia ni experience yao, as in they see that every day, so inafika mahali hata ati washughuliki kutaka kujua your whole story. That's why anakuuliza umetoka wapi, nini imefanyika.
No. No, like I don't care if she wants to know. Hata angeniuliza, yeye angenishika tu afanye mambo yake, asiniongeleshe.
Yeah.
Cause umeanguka ukidu, hiyo ni umevunjika
No,
but
ukidu.
Maybe ilikuwa ni kama anataka ku create a rapport.
protocol.
As in hao watu they see that every day.
No, but I came to realize that mi kuna mwingine alikuwa ananiambia when they look at you, To them, they can tell if the pain you are feeling is enough for them to be like agitated.
Aha. Sasa mimi nimejikaza nisipige nduru.
That is what someone told me.
Nimejikaza.
The experience inaweza waambia kama hii yako ni
So ningefika nikiscream.
Ungefika huko kama watu wanapiga hapo ndumbere ndumbere kile sehemu za Kikuyu. Ungeona.
No, yeah, haoni mguu yangu imeangalia huku. Is it supposed to be?
Wameona hadi mguu, mtu amebeba mguu kando.
Sasa yako iko sawa.
Watu
Yako iko sawa.
Wamekuja mguu mtu amebeba kando.
Yako hata ni maina.
Wanakuja na mguu iko kando na mtu huko akiingia. Wangekuwa wanauliza mguu iko wapi, akiingia anasema ndio hii.
Akijana kamnaye ni mguu yake.
Actually, at some point hata I think hiyo swali anakuuliza, she's trying to be polite. Asianze tu kufanya vitu.
This point ni ako like, ah, hii itarudi tu.
As in, wewe ndio unaona ikiwa big kwake, that's a minor thing. Hata ataenda
Si hadi wewe sasa zile uliingia huko kwa casualty ulikuja ukarealize, oh Jesus Christ. Ni kama kwenda Kenyatta huko kwa casualty. Ushaona watu wa nduthi vizuri. Hii hapa ndio si nduthi. Kwenda Kenyatta huko casualty, nduthi ya ukweli nduthi. Utarudi home ukitembea.
Ati kuna Mwenye amefika miguu inauliza miguu iko wapi?
Nduthi kwa na tata. Ati akijika mnayo nduthi.
Si akinya ameishika hapa.
Anaweza shika.
Hawezi shika, huyu ni mnyonge.
Mguu zi hutend kufika mbele. So unauliza kwa mguu yako ni gani hapo? So ni gani nini?
Kuna mtu alizima, hebu hujafika hapo. Si huyu.
Mmeletewa
Cheki, alafu hujatuambia at what point alianza kulia.
Si alishaanza kulia.
Hata muone
Analia already.
Oh, ni
Analia, sasa hivi bado analia.
Na the more she screams, mi naendelea kulia.
Mimi nafikiria huwa alizima mbele.
Si mimi.
So unaona ukiwa na mtu kama huo hosi, hawezi pigia ama nurse kelele. Unaona sasa yeye ako confused times 1 million. Hakikishanga siku yenye unaenda hosi na majangili.
Mathag.
Matatu.
No, kuna point.
Ana smile, ana smile.
Wako tu huko pharmacy, wanatafuta daktari, wameenda kwa soja, wamejam tu.
No, kuna point ilifika nikajam wakati daktari anatuambia, namuuliza X-ray tuende wapi, anasema X-ray haifanyi, naambia so tuende wapi?
Enda mahali unataka.
Enda mahali unataka. Niko like, what the fuck, dude?
Unafaa kwa hivyo ukienda hizo za kanjo, lakini pia nyinyi mlijaribu Kiambu level 5.
Ni msee wa tuktuk.
Alafu ulikuwa polite tu hivyo, eh? Unamuuliza tu politely.
Unasikia sauti?
As in hiyo sauti, as in.
Hadi anasema ati what the fuck? Hadi hatoi macho, unatoa, unapoenda drama, unatoa macho.
Ningepigia domi hiyo siku. So, huyu mama sasa ako hapo, sasa ameanza kujivalisha tu gloves. Aka kajonzi ndo kamekaa, dawa ishalipiwa, ndo kamenidunga sindano. So huyu mama time alifika kuvuta mguu, ati kama sijui tumfanye nini, sijui alisema nini. So ameanza kukata nguo, sasa aanze kuvuta mguu, wanifunge carton.
Alifungwa carton, by the way.
Carton.
So brother yangu alisikia nimepiga nduru, akafaint.
Carton kwanza ni nini?
Box.
Box. Ati leta hizo macarton, hizo wanaweka mauchafu, hizo hukaa na dawa.
Sasa hivi
Wakararua.
Wakararua.
Ndo wakaeka.
Si but si hiyo ni first aid.
Ndo ikae hivi. Hiyo si ningefanyia huko kwa matope basi na wao.
Hakukuwa na mtu wa hiyo first aid.
Ngoja, ngoja.
Lakini you people are funny.
Kwa ER.
Hiyo ni kama kuwekwa kijiti. Si kwa ER, unajua ni venye tuko Kenya jamani.
No, no, let me tell you the difference. The next hospital I went to, acha nimalize hii story ndo usikie. Ndo usikie gava inacheza na life za wasee. So, brother yangu amefaint. Sasa ninaona watu wanabeba ndugu yangu. Sasa nimeanza
Brother yako ndo alifaint.
Ngoja, brother yako ndiye alifaint?
Hey! Si mimi.
Ni mkubwa wako?
Ni mdogo. He's what? He's 20.
20 ni mkubwa.
No, kitu ilimshtua ni Yeah.
Ako 20. Ako 20?
Amefaint.
Hey, inakaa mdogo.
Yeah.
Ona, sasa mkakuwa na two issues hapo.
No, relax.
Sasa mmoja
Sasa baba yako akaanza kuambia daktari amsha huyu kwanza. Wachana na mguu.
Sasa ni gani
Wacha niwaambie story.
Sasa mimi machozi ikaendelea, alafu Alexis ananishikilia mkono hivi, mimi naangalia brother yake amegonga kichwa kwanza chini.
So, ona, at some point hata ukakuwa uko better kuliko amekuleta.
Mimi naendelea kulia.
Na huyu pia anaweza lia.
So, ngoja niwaambie sasa.
Huyu nani, nani?
So, budangu alipata bro wangu amefaint, ako like, "I thought I came with a man."
Hata mimi huyo ndo ningeshangaa.
So, no, let me tell you what made my brother faint. And I've had these stories even from some of my friends who are guys, grown men like you guys. Kuna beshte yangu alienda akaona.
Like them.
Relax.
Beshte yangu alienda akaona sister yake akiwa hosi.
Mi natamani hadi kufaint.
I think ni nduru alipiga ama sijui ni sindano alidungwa vibaya. Pia alifaint like sijui ni hiyo
Na kufaint, kufaint ni
Panic attack.
panic.
nini?
Yeah.
Kufaint.
Unalala.
Oh, ujana wanaume wana faint kwa maternity room.
Ati unalala.
Yeah.
Mimi sana
No, unaingia huko kufanya
Yeah. Hiyo pain.
Ah, sasa
nini tuanzie hapo?
after
Maternity mi nitafaint aje?
Unaingia kufanya nini?
Si mi hata sizai.
vipi?
Si bush ni yeye.
Ah, zizi. Zizi, unasikia hiyo stuff ni explosion.
Ati bush ni yeye.
Ah, cheki now, why should you be there in the first place?
Aya.
Sasa hiyo pia ni swali.
You are the father.
Si ulikuwa hapo mkicreate?
Mi nishaenda kwa.
Wachana wazungu bana.
No,
Kenya watu waingie.
Bro, ni wazungu.
Kenya watu waingie huko ndani.
mi nishaingia lakini sikufaint.
Cheki. Hebu rudini Kenya kidogo.
Ukiwa Kenya kwanza sasa unafaa kuwa watoto wanaibiwa.
Mimi nimekudivorce.
Wanachinjiwa.
Mtaibiwa mtoi.
Aje wangu hata copyright, hii ni copyright.
Aje.
Anaiba aje?
Ama unaletewa mtoto.
Hizi za wazungu wote wanafanana weupe, wangu lazima toke nyeusi.
Na kelele.
From seme.
Ai, na ukipata ka light skin.
From seme. Hakuna seme.
We.
Rangi ni hii seme.
Hawezi toa watu ya black tu wote.
So you see, no, what happened was nilivutwa, wamevuta mguu sasa. Of course nime scream. Hiyo ndio kitu I think ilishtua brother yangu akafaint.
Eh, hapo ndo alifaint.
Kwanza ana bado haja process ala, unajua ukipigiwa simu uambiwe mtu wenyewe amekuwa kwa accident, unafikiria the worst. So hujui ni nini na happen. So amefika anachungulia, kwanza hiyo hosi imemshtua kwanza, ako like what's happening here? Alafu anasikia nduru. Lazima angefaint. So
Sasa wewe yeye mwenyewe amefaint. Wewe umevunjika.
mimi nimeanza kuambia mwokoteni mniekelee.
Sasa kama wewe ushughulikiwi na yeye mwenye amefaint, si watu walikuwa wanamwangalia wakismile.
Walibeba, wase tulikuwa no, wase tulikuwa na wao.
You are to the good Samaritan, si madaktari.
Wenye tu tulikuwa na wao ndo walimuinua.
Sikwambia daktari anaweza hadi cheka.
Oh, wow.
Sasa tena
Daktari aliangalia
Daktari kwanza anaweza cheka.
lakini
Hey, funny, hey,
Hey,
enyewe
funny.
you are funny, you are funny.
kufanya first aid ni mzuri. Sasa tena mtu amefaint anabebwa tu tena. Hivyo tu kishobela shobela.
Sasa mngefanya doki
Wanabeba tu faint.
Anawekwa kando.
anawaangalia.
Faint anabebwa tu pia yeye akuwe vizuri.
Sasa doki anawaangalia tu.
Wacha ama Good Samaritan wanakuja kuwa watu wengi Kenya.
Sasa wangefanya nini?
Si wanamfanyia kwanza hii.
Doki ajali.
Ai, jamani, wewe kwanza ndo unawaambia mbebeni mniletee hapa.
Fresh air. Yeye ndio yuko kwa bed, wewe ukae chini.
Mniweke pale.
hadi anawaambia place ya kumweka pale.
Mwekeni pale. Mleteni maji.
But your dad's statement is normal.
But aliamka.
Ai, ngori.
Hey.
I thought I came with a man.
Basi.
Hey.
No.
That was the first statement alisema akiingia.
I thought I came with a man. Now you know.
Sasa ujue pia budangu amepanic lakini hataki kushow. Sasa ananiangalia nimejaa matope, ako confused, anaangalia mguu ako like hey, hey, hey.
Na
Aya, acha sasa tumeambiwa twende scan. Sisi hao stretcher ni kaguru inaenda hivi. Ikabidi watu wameibeba.
Hii bado mko huko.
tuliinua stretcher.
Ilibidi wameinua juu, ikigonga mimi nasikia uchungu.
Wewe ngoja, hii bado mko
Tuko Kiambu bado. So lazima uangalie kwanza wajue kama is there anything else that is nini? Do you have any other injuries apart from ile tunaona physically?
Si x-ray ifanye.
X-ray ifanye, tumetuma nini scan kwanza.
Oh.
Si hiyo inakaa normal haifanyi.
Kenya.
Ni Kenya. So
Yes, uko Nairobi Hospital.
It's public hospital.
tumeenda scan. Hey. Sasa tumefika scan, wase wanaingiza stretcher. Huyu madam ako hapo ashaanza kusema mko wengi sana. Shika basi stretcher ubebe, cause what was that?
Actually tuliingia tukaambiwa tukurudishe ukiwa na the other side.
Nikarudishwa tena wakaturn stretcher wakaingiza mko wengi, watu wakarudi nje. Mimi nikasema nataka kubaki na babangu. Aya, huyu mama ako more focused kufunza, alikuwa hapo na ma interns, si ndio? Yako more focused kuwaonyesha kwenye kidney ziko nini nini. Yeye hata ajali. Alafu the first question she asks me,
Wewe unaingia anasema sasa unaona hiyo? Hiyo ndio kidney.
Unaona hiyo liver, unaona hiyo liver, unaona hiyo liver venye iko na pombe.
no, ngoja niwaambie. Huyu sasa ndo hata mimi alinikasirisha. The first thing ananiuliza ni ati kwani wewe ulikula mara mwisho lini? Furisha tumbo basi. I'm like,
Right.
Nani alikuuliza?
hivyo ndo aliniambia. Huo msee wa scan. So in my head I'm thinking,
Furisha tumbo, kwani nini nataka kuonekana kwa tumbo?
Si injuries.
si aone hizi ma vital organs ndio
So unafurisha tumbo ili ionekane?
Si zake zimelalia sana.
nini hizi ati juu ati ulikula
Oh, zimeshikana.
Cheki na ni ukweli huko umekula?
nini? Sikuwa nimekula, like tulikuwa tumekula usiku, of course, Sunday night, it's Monday morning.
Mwisho tulikuwa tumekula on Sunday.
Digestion ina take 3 hours.
Yaani mwisho mlikula ile meal yenye
Yeah.
Ile tulikula na nyinyi, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
tulikula nyinyi. Last supper.
Last supper.
It was about to be.
Wewe kwenda. You see the friends I have, why do I need enemies? It was about to be.
Kumbe, na tulikula hapa chakula tamu. Kumbe nilikuwa na
So now, huyu ashaniambia vitu za ajabu ajabu. Sasa anakusukuma tu na hizo vitu zake. Yeye hajali kama uko injured. That is what we call the kidney.
furisha tumbo.
That is what we call the... Yaani alifanya fanya tu mavitu zake mbio mbio. Shoot, yeye hata hajali kukwambia, oh, kidney zako ziko sawa, nini yako iko sawa.
Sasa anakuambia furisha tumbo.
Lakini wewe toka Kenya by the way.
Hey. Relax. Tumetoka hapo sasa.
Hiyo ni reality, eh?
Hii ndio Kenya sweetheart, eh. Wewe Kuwa pampered ukienda OC teaching and referral. Kiambu teaching and referral.
Azizi ungeambia tu tuk tuk ichange.
Kenyatta teaching and referral.
Like level 5.
Aga Khan.
Mpisha.
Level 5 teaching and referral.
So now,
Aende group
Wewe uko unaenda tu hivi MP Shah shu. Ukiona Kiambu na hepa shu MP Shah shu.
Aga Khan.
Ni venye sasa Nairobi Hospital wameanza kufanya ile kitu sasa hiyo pia waacha kidogo. Hivyo Aga Khan hivyo.
so now,
Huko by the way kuna kwambia hi dear 100,000 good 100,000.
How are you feeling? How are you feeling?
ngoja niwaambie kwanza. So now, tumetoka hapo kwa scan. We don't even know if vital organs are okay. Yes, inaambia wazee, sisi hata hatuambii. Hata akiprint out hizo vitu akupatie, wewe utajiambia what is happening there.
Wewe unataka kufanyiwe nini?
No, si anafaa kuambia uko sawa, your vital organs are okay.
Daktari. Inapewa daktari next. Wewe hujui kusoma hiyo kitu.
Daktari next ni nani? Sisi ndo tunapewa tujipelekee na hatujui tunapeleka wapi.
Mwambie ziko intact.
So we asked this lady, tunafaa kwenda x-ray wapi? Rudini huko kwenye mmetoka, watawaambia kwenye mnafaa kwenda x-ray.
Hey. Kwani hata uongee vizuri?
Hakuna mtu anaongea vizuri bro.
Unaongea kama donda.
Juu
Ona, lakini so far sioni kama kuna mtu amekuongelesha ati rudi. As in hiyo ndio
Ah.
Haukuwa hapo.
language yao huko.
huku hapo.
Hao wanakuanga
Relax.
Sinakwambia wote tu wewe uendangi OC.
hiyo ndio language yao huko. As in hata
Kwani mnaendanga usiku?
Wewe uendangi OC.
Sijazoea
hiyo si ni level 5, hiyo si ni Kiambu unasema. Eh, hivyo that's their language.
Ni kawaida.
Na sasa si uende kujaribu, jaribu, haki ya Mungu jaribu kuzaa huko Kiambu.
Mama Lucy.
Jaribu.
Kuzaa.
Hiyo ulikuwa umevunjika, jaribu. Wakwambia wewe sukuma ama utoke hapa kuna wengine.
Level 5 ni wapi?
Line ni refu.
Cheki, na sasa bro yako ama hiyo story
Mama Lucy.
Aliamka saa ngapi?
Aliamka tu
Oh.
Immediately.
no, hakuzima sana.
After a few minutes.
After a few minutes alikuwa ashaamka, ako sawa. Ako tu hapo amezubaa.
Na alijua amezima, unajua mimi nataka kuelewa watu uzima. Mtu anajua
Kufaint, una faint unaamka.
No, anasema alisikia tu. Unasikianga tu, yani huko tu.
hakuna hewa.
Like unaangukanga tu.
Okay.
Mimi najua hata sijai faint.
Hata mimi
Cheki na ama tuache hiyo story anyway.
Zile dawa mnatumia face.
Hey, hey.
Cheki kufaint una faint aje?
Hata mimi nashangaa.
Like unaanza feel dizzy, nasikianga tu na feel dizzy alafu
Kama vile unapiga
Si ukifeel dizzy una doze ama?
No, people feel
dizzy.
Ati unajiachilia tu dunde chini bro.
different things. No, people feel different things.
Ama mwili inazima.
People feel different things.
Kuna mwenye mwili inazima.
Na sasa mwili lazima unazaa nini?
Ah, cheki ukifeel hiyo si unaenda una doze ama?
As in,
Utaenda udozo wapi?
Like inakuja tu.
sivyo, assume umesimama kwa field. Umesimama tu kwa field.
Hii story venye wanaisema, hebu tushukuru Mungu atufeintingi.
Oh, sawa.
Ufike hapo, wachana nayo.
Mimi naweza piga magoti
Sawa,
So,
nianguke chini polite.
Ah, tu na story.
assume umesimama kwa field, mwili imeenda tu dizzy na imezima. Najua unaanguka na ujui na aumiange usikiangi uchungu.
Maumivu sasa ni baadaye.
Ni baadaye unaulizanga nini ilifanyika juu unasikia uchungu hapa kwa cause hiyo wakati usikiangi.
Tuendelee tu na hiyo story.
Bado uelewi.
Omba Mungu usiwahi faint kwa maji.
Sawa, hii.
So now,
Hiyo huwezi conceptualize.
yeah. Huwezi sema acha nikimbie kwa nyumba nikalale.
Hiyo English bro.
Nimeng'ang'ana na hiyo word.
Saidiwa na Domi, msaidie. Mseme hiyo jina.
Don Julio, Don Julio.
Word of the day.
Hiyo ni Don Julio.
Tumpatie maji hapo.
Mzi wewe.
Mbuzi wewe.
Maji kidogo.
Nimeng'ang'ana na hiyo word.
So at this point tumerudi sasa kule tena. So tunauliza x-ray iko wapi? X-ray tuifanye. So tunaenda x-ray wapi? Wenda mahali unataka. Hey, budangu amejam sasa, ameniuliza utavumilia uingizwe kwa gari? Hey, let's get out of this place. Mimi sasa nimebebwa, nimeingizwa na ile mguu yangu.
Ngoja ngoja, bado mguu iko kwa carton.
Hey, imefungwa tu na makato.
Na tunainua stretcher.
But that is safe. That is safe.
Yeah, it was better, fine.
That is, yeah.
So, watu wangu wamenibeba.
It is the easiest. It is the easiest.
Ona, at this point sasa mnatoka kwa hiyo hosi.
Hawangekuweka plaster immediately, hawajaenda x-ray
Budangu sasa ako like hapa.
Na so far umefeel better kuliko venye uliingia ukiwa.
waangalie kwa watu wapi.
Better wapi na nimetusema scabs.
Better gani? Na kwanza no, huko tu.
So it's worse.
Siko the same.
Sasa saizi at least mguu iko
Lakini
Ama ni ile ya
stable.
nakwambia next
Sasa mguu iko stable kiasi.
umevumilia.
time unahakikisha uko na kashot kwa bag, eh? Kamoja tu gin.
Jini.
Gin tu.
Uchungu inaisha yote.
Aya, uchungu yote kaput. Mpaka tu.
Next time, hakuna next time.
Hakuna next time wako naomba nivunjike ingine.
Hautavunjika, labda uvunjike kidole.
Wewe ndo tunaletea jini, yeye ndo tunaletea jini.
Ule anapenda hivi.
So now my dad is angry at this point. Ako like, ah, tutoke hii hospitali. So mimi huyo nimewekwa kwa gari. So now they are looking for the closest hospital nearby because again you can't carry someone from Kiambu sijui to where looking for sijui what. So Akinyi akakame up na idea, ako like, oh, I know another hospital somewhere hapo karibu. Just here nearby.
Kiambu Mall.
Yeah. So tukaenda, this guys from the time tumearrive, medics wamekam mbio na stretcher, wao ndo wamenibeba.
Ni pesa.
Wameniekelea.
Wameona do?
Wako like hatuwezi mbeba a certain way.
Si ni private.
Wameona do.
Na wako like hatuwezi mbeba a certain way. Wamenibeba, wameniekelea mbio mbio x-ray, nikaenda x-ray, wakanifanya pia ile scan tena. Wakanitoa huko, wamenipeleka casualty.
From casualty, they call a physiotherapist. Amekaa na some temporary plaster. Ametoa hizi carton, ako like, "Hizi carton umefungiwa wapi?" Huko Kiambu. Kiambu kwa hosi? Eh. She's like, the face she made, I was like, "Let's proceed."
Alikuwa dhani watu wa nduthi.
Alishangaa.
Carton iko iko so ghetto, like hiyo si.
Yeah, ako like, kwa hosi. Yeah, so they took that temporary plaster, wameweka mguu sasa iko stable. And then they put it on.
Nasikia kuna temporary plaster.
Yeah.
Unajua nakwambia ile ni private, wako na access to resources. Hii ingine wanategemea huo cabinet secretary wa health adecide hii mwezi ni Kiambu ama ni Kenyatta. Aseme mini mini mo.
Duale, Duale.
We, na sasa ni health gani?
Na sasa ni
Kila mwezi kila mwezi wanabadilishwa.
Duale, tuna dedi, sasa tuna dedi, mpaka accident tu.
But unaona hiyo moment yenye ulikuwa unatoka Kiambu, do you now understand privilege? Imagine walala hoi wenye hata hiyo hoi walala tu.
Huyo Huyo jamaa mwenye alikuwa shida ku breathe, huyo the guy. Si ulimwacha huko?
Eh, huyo sasa ni mlala. Hana hoi. Huyo sasa ni mlala, si mlala hoi, ni mlala tu.
Amelala tu.
Amelala tu. Unaona privilege? Wewe uko na hiyo privilege ya kutoka. Kuna huyu mwenye atabaki hapo atatukanwa Monday. Wewe ulienda Monday after kutukanwa ulisema, "Eh, imetosha." Yeye anatukanwa Monday, anatukanwa Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, alafu atapona. Unaona? So usijali, hata hapo Kiambu ungepona tu, lakini privilege. The rich. Mungu bariki wengine.
Lakini God pia amepea huyo msee aliachwa labda ako na immunity iko strong.
Nini?
That's why ako huko.
Umaskini usiweke
Vile tunasema, huwezi kuwa challenge.
Exactly, eh.
Kuwa challenge
Nini?
Huwezi. Wewe mbona time ya COVID watu Kibera hakudedi?
Nani? Uko sure hawakuripoti? Watu wa Kibera wanakaa ngumu.
Population bado ni ile ile.
Watu wa Kibera wanakaa ngumu. Kibera, wewe population Manyangwa.
Ama sema tu ile mtu amezaliwa huko, anakunywa hadi maji ya mtaro.
Eh, na atapata bilharzia.
Si tushaijaribu maji Turkana.
Eh, Turkana lakini pia.
Jaribu. Hao watu wanaikunywa, it's very okay. Na wewe jaribu.
System imezoea.
Diarrhea, ammonia, whatever.
Ammonia.
Ammonia.
Ammonia is wild. Ammonia.
Nataka kusema amiba.
Ammonia, that's an acid.
Ulikuwa na ammonia wapi? Ulikuwa na ammonia wapi? Ulikuwa na
All in all, Alexis, tumetosha, tumetosheka.
Umetosha.
Nasikia njaa.
Na kiu, na kiu.
Unasikia njaa ikisema?
What have you learned after experience? After experience with that, whatever. Inaitwa nini?
We have a long way to go as a country.
Near death
Near death.
No, we have a long way to go as a country.
Tunafaa kuimprove every sector. In every
We have a long way to go as a country, but I think people get different experiences in these public hospitals.
Kila
That is what I've come to realize.
But
Some people go and there they ni kama hiyo siku hao madaktari wameamka, mnasemanga kuamka na mguu poa. Unaenda huko unatreatiwa fiti, vitu zinaenda smooth. Alafu kuna mwingine sasa kama wewe Kona.
And do you know, Alexis, ulishughulikiwa haraka that day juu babako aliongea na some askaris.
Unaona watu kama
Oh yeah.
Kama angeongea nao angeshughulikiwa haraka.
Ambia watu wa comment section watuambie experience zao.
Watu wa?
Comment section.
You tell them, Adiedo. Unajua waongeangi by the way.
Ashawaambia.
Nimeshawaambia. You just tell us your experiences. Umesikia yake? Umesikia yake?
Especially with boda boda guys, the hospital.
Yeah.
But boda boda guys are good.
Are you one?
No, you see, I think if you want to use boda boda, have one person.
No, I have a boda guy, by the way.
The one will be calling. That person will be like your friend or whatever.
Guys, subscribe, like, follow. Sisi tunaendelea. Yeah.
They'll be like your friend will be calling them. You don't have to take a random guy. You see, the problem with boda boda in Kenya now is that a form 4 leaver, a class 8 person, they are allowed to They are allowed to ride a motorcycle.
Nasikianga training yao ni ya one week.
By who? By the law ama huko kijijini?
And then they go Kwani nduthi tena iko na license?
Sina kuanga nayo.
Wewe ulipeana wapi?
You need to have it.
Kenya hii
Wanaendanga driving, wanaendanga
Ona, they have it venye inafaa, but most of them don't follow that.
Wanaendanga driving,
Especially
But unaona stage mingi za boda si kama kitambo. Unajua kitambo ukienda kwa boda ulikuwa unapata mbaba amekomaa, mzee, amevaa hizo manguo.
Amevaa manguo na amekuwa job siku tano.
Lakini sasa enda stage ya boda unapata hapo mtu hadi amevaa mask ingine hapo ya nini?
Boda nganya.
Ya ile movie ya Belle Chao. Hiyo ndio nini, hiyo ndio shida.
Na anakula jaba.
Alafu akikubeba wakipiga kona hivi, anataka mlale.
Na mix ya Zendiamu.
Unaona, eh. Anataka mlale. That is the problem.
Class 8, mtu wa class 8 sasa hivi wenye wako holiday, kama zile holiday za December. Hao ndio wanaendesha nduthi.
So hiyo lazima tumalizie vizuri. So tumalizie history ya nduthi, tuseme comment section nene.
Azizi, it's fine. I think it's fine.
So itaisha tu hivyo?
Yeah. It's fine.
Okay.
But you are here with us, you are fine.